Wabunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule Kisauti Msera. Na leo bwana tuna umbea ama habari motomoto. Katika watu ambao wamekuwa wakiintroduce project na mara nyingi huwa hatujui zinaishia wapi, basi msanii mkubwa Tanzania, nchini Tanzania, Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja wao. Kama mnakumbuka, Chibu Perfume iliishia katikati, Chibu Karanga iliishia katikati, tulikuwa tunaona mpaka Mama Dangote sijui ameenda huko Kigoma, sijui anaokota karanga, ilikuwa inaonyeshwa ni project nayo iliishia katikati. Mwisho wa siku mamake akawa anaonyesha mabasi nayo haieleweki, na baadaye wakaja wakaonyesha kwamba Diamond Platnumz amenunua hoteli na ibonge la gorofa na akawa anatangaza kwamba mama yake atakuwa anaiendesha. Lakini kulingana na habari zilizotufikia kwenye dawati letu leo hii ambazo ni habari za uhakika kutoka kwenye sosi muhimu sana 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 sana, imeweza kutuhakikishia kwamba mjengo ule ambao Diamond alikuwa anasema kwamba ni wake wa hoteli ameshindwa kulipa kodi, ameshindwa kuwalipa TRA na vitu vichache alivyokuwa ameweza kuinvest ikiwepo baadhi ya vitanda na magodoro, mamake sasa hivi anauza. Katika godoro moja na kitanda ambacho Mama Dangote alikuwa anauza siku ya jana, alikuwa anauza kwa shilingi 400,000, ni sawasawa na kama dola 150, USD 150, ama ni sawasawa na 400,000, ni sawasawa na 200, actually 20,000 Kenya shilling. Kwa hiyo Mama Dangote alikuwa anauza kitanda na godoro kwa 20,000 Kenya shilling ambao ni kama 400,000 ya Kitanzania. Kwa amekuwa akiuza hivyo vitanda na magodoro na mpaka sasa hivi havijaisha. Kwa hiyo kwa watu mnaotaka vitanda na magodoro, Mama Dangote sasa hivi ni dalali mzuri wa vitanda na magodoro kwa sababu anauza kutoka kwenye hoteli hiyo waliofukuzwa kodi na wamefukuzwa kwa sababu wameshindwa kulipa gharama za TRA. Ni masikitiko makubwa kwa msanii kama Diamond ambaye ameweza kuaminisha watu kwamba ananunua private jet, ameweza kuonyesha kwamba amenunua gari za kifahari, anaonyesha maisha yake ni mazuri, lakini mwisho wa siku project zake zote huwa zinaishia hewani. Kitu kingine ambacho pia kimefanya tuendelee ku question utajiri wa Diamond Platnumz ni the fact kwamba apart from nyumba anayomiliki ya Madale ambayo ni nyumba iko huko mbali kabisa, Diamond sasa hivi pale Mbezi anaishi ni nyumba ya kupanga. Jengo wa Wasafi ni amepanga, na mama yake alikuwa ameonyesha juzi kati wanafanya ujenzi. Hata huo ujenzi wanaojenga ni nyumba tu ile ya kawaida, hizi squatter, uswazi kabisa, na hata ukiangalia mazingira hiyo nyumba alionyesha ni uswazi kabisa. Kwa maswali yetu yakabaki yako pale pale kwamba kama huyu mtu ni tajiri kama wanavyosema kwamba ni tajiri mkubwa, msanii tajiri mkubwa, kwa nini anashindwa kumiliki kagorofa kamoja tu? Kwa sababu tuliamini kwamba ile hoteli ilikuwa ni ya kwake, lakini mwisho wa siku Diamond amekataa kulipa kodi kwa kusema kwamba nalipaje kodi kwa hoteli ambayo hainiingizii faida, na at the same time amekataa kulipa TRA kwa kusema kwamba wamemletea bili kubwa kuliko pesa anayoingiza. Na nadhani ni ile Diamond kujitangaza kwamba ana pesa sana, kwa TRA wakaashumu kwamba hicho kihoteli ambacho kwa amekikodi kitakuwa kinaingiza pesa, lakini mwisho wa siku ni project ambayo imefia njiani. Ni vitu vingi sana vinaendelea Usafini, na tunaamini kwamba maisha mengi ya wasanii ni kuigiza, na pia tunaamini kwamba msanii anapofanya showbiz inamsaidia sana katika kukuza brand yake, na inamsaidia pia kuwa valued kwamba mtu kama Diamond akitaka kuperform Tanzania sasa hivi hawezi kukubali milioni 20, anataka kuanzia milioni 50 kwa sababu ya jinsi amejibrand. Wasanii wa Diamond kama akina Zuchu nani wakitaka kuperform, Diamond anakataa milioni 10, anataka kuanzia 20 kwenda juu kwa sababu ni jinsi amejibrand. Lakini swali letu tunarudi pale pale, hizo pesa huwa zinaenda wapi? Kwa sababu Diamond si muungaji, mademu wake ambao anatembea nao wengi huwa anatumia, tena siku hizi anatumia maagent, anaenda kwa agent wa M-Pesa anamtumia demu 150,000, 200,000, kizidi sana 300,000. Diamond hajawahi kumuonga mwanamke kitu chochote cha maana, hajawahi kuonga, hata kama akionga gari basi huwa analichukua. Sasa tunajiuliza kwa sababu tunaona alimuonga Tanasha gari na mwisho wa siku lilibaki Tanzania. Bado kwenye kulea watoto anasuasua kila siku, unaona watu wanasema oh, nalea mtoto peke yangu na nini na nini. Pesa za Diamond zinaenda wapi? Kwa sababu hata kama mama yake angekuwa na pesa, sio mtu wa kuweza kwenda kuuza vitu kwa 20,000 Kenya shilling, ambao ni kama 400,000 tu ya Kitanzania. Yaani anatangaza kabisa kwamba anauza magodoro yamechoka, anauza tu vitanda tu mbamba kwa 400,000. Sasa unajiuliza mtu kama Mama Dangote ana shida ipi ya kuuza vitu 400,000 nne? Unaona, kwa sababu kwa mtu ambaye anasema ana pesa zote hizo mabilioni, tulitegemea kwamba kwa sababu ana ndugu wengi maskini, ana ndugu huko Kigoma wapi, basi angeweza kusema tunagawia ndugu zetu ama tunagawia watu wetu wa Mbagala huko tupate thawabu, lakini ndivyo sivyo. Mama Dangote tumeona kwamba anauza na anatangaza kabisa, anatangazia watu kwamba anauza hayo magodoro na vitanda, na hiyo hoteli imeishia juu kwa juu na hamna mtu anaye question kuhusu hiyo project ya Diamond. Tukumbuke kwamba tushai kuambiwa Diamond amenunua nyumba mtaa mzima, nao iliishia hewa. Baadaye tukaja tukaambiwa tena sijui Diamond, yani vitu project nyingi sana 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 sana, Cheap perfume, cheap karanga, kila kitu vyote huwa vinaishia njiani. Pesa za Diamond zinaenda wapi? Ni swali ambalo tunajiuliza sana. Mwanzoni watu walikuwa wanasema kwamba kwa sababu Diamond ana meneja wengi sana, basi ndio wanakula pesa zake. Haya, sasa hivi Tale ni mbunge, yuko bize bungeni. Salam naye yuko bize kuwa connector na kuadi wa watu wakubwa wakubwa. Kazi yake ni kuleta wanawake mbalimbali kutoka nchi mbalimbali kuwauza, na pia anakodisha magari ya kifahari. Sasa pesa za Diamond sasa hivi zinaenda wapi? Na ni kwa nini hana chochote cha maana? Yaani ameshindwa kununua hata kagorofa ka milioni 80 kweli? Kwa sababu tunajua kabisa kuna watu ambao ni wasanii wa kawaida kabisa, lakini wameweza kujibanabana hata kama kwa kukopakopa wanamiliki kagorofa kadogo. Lakini kwa Diamond ambaye ni msanii namba moja Tanzania, hana mjengo wa gorofa. Yaani mjengo alionao ni kale kamjengo kama dale ambacho ukiachana na kwamba ameishi Diamond pale, thamani ya kawaida si thamani ya kihivo, na Madale kule ni sehemu fulani ambayo sio kwamba ni sehemu ya matajiri, ni sehemu ya watu wa kawaida. So ni maswali mengi sana. Ameshindwa hata kununua apartment Masaki, ameshindwa, yani ni masifa tu, mamangu anataka kuhamia Masaki, yani maneno mengi mengi tu, lakini hamna kinachoendelea. Nadhani it's about time tujiulize maswali, Diamond pesa anapeleka wapi? Ama ana rituals kwamba akipata pesa anapeleka huko kwenye rituals, basi pesa zinapotea zote, kwa sababu hata tukirudi kwa upande wa Esma, naye pia ni madeni, mafundi wanamdai, mikopo ya vikoba, mambo ni mengi sana. Na sasa ndio ni maswali mengi, lakini hii familia kwa kweli inatuconfuse sisi wenyewe, kwa sababu Diamond show zake ni ukweli, anaomba pesa nyingi sana, ila hizo pesa zinaenda wapi? Ni swali ambalo mimi na wewe hatujui. Kama wewe mbunge unajua, please comment down below what do you think kwamba pesa za Diamond zinaenda wapi, ama ni rituals ama ni kitu gani kinaendelea, na ni kwa nini project zake nyingi huwa zinakuwa ni za uongo uongo tu. Kama atasema amenunua huu mjengo, mwisho wa siku anaaibishwa. Akisema amefanya hivi, mwisho wa siku inakuwa ndivyo sivyo. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media na mimi ni Kisauti Sera. Please usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na ushare video zetu kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp ili chaneli yetu iendelee kukua kwa pamoja. Bye bye, Nina sign out.